Pole na kupoteza ushindi mechi ya leo.
Asante.
Vipi, ilikuwaje? Maana mlikuwa mnaongoza magoli matatu lakini Yanga akasawazisha, mkaenda kwenye penalti mmetolewa. Shida nini?
Ndio mchezo, ndio mpira. Hatukushinda, ilikuwa tunaongoza. Kwenye mpira anashinda yule mpira unapokuwa umemalizika, nani amemzidi mwenzie. Kwa hiyo tumekwenda paka kwenye penalty, wenzetu wamepata penalty za kutosha, basi wamekuwa washindi. Ndivyo mpira ulivyokuwa.
Mechi iliyopita nusu finali na Azam tulimuona golikipa alikuwa ni yule Athmani Athmani, lakini leo ameanza Mbisa. Ilikuwaje? Kwa nini Mbisa wakati golikipa ambaye alitoa penalti kwenye nusu finali alikuwa nje?
Mbisa sijamtoa Lipuli, ni golikipa wangu wa Coast. Kwa hiyo ni golikipa kama yule mwingine. Ndio.
Mwalimu, tumeona performance ya Sopu leo. Amefanya vizuri sana, alikuwa na magoli mengi lakini mpaka leo amefunga magoli matatu. Uwezo wake unauzungumzia vipi?
Sopo kijana mzuri, mchezaji mzuri na kila siku anazidi kuimarika. Mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, sasa hivi ni mchezaji wa kimataifa, mchezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo ana deserve kile alichokionyesha. Kwa hiyo kikubwa ni kumwombea tuendelee vizuri tu, lakini ni mchezaji mzuri na kati ya wachezaji vijana katika nchi hii ambao wanakuja vizuri, Sopu yumo. Kubwa ni kumwombea tuendelee kufanya vizuri.
Kocha, wachezaji wako leo walikuwa wana spirit kubwa na fiziki. Uliwaambia nini wakati mechi mbili zilizopita pale Mkwakwani pamoja na Dar es Salaam Yanga waliwafunga, lakini leo mmekuwa imara zaidi? Uliwaambia nini?
Niliwaambia kwamba leo tunacheza na Yanga, ndio maana wakashindana. Hii ndio kubwa niliwaambia.
Shukrani.
Asante.
Swali langu la mwisho, ulikuwa kwenye press ulijiamini sana ukasema kwamba Coast hamtocheza na Mayele. Na kweli leo tumekiona mabeki wako wamemkaba sana, uliwapa mbinu gani?
Hatukumkaba Mayele, tumeikaba Yanga kwa sababu tulicheza na Yanga.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.